Na ndoa ni utulivu, lako penzi kwangu ni wokovu. Zawadi ya maumivu, kwenye moyo umeniachia kovu. Na ndoa ni utulivu, lako penzi kwangu ni wokovu. Maumivu na hasira, imereji meli meli tu. Kanipoteza dira, ukansaliti umeniacha mtupu. Ah, eh, eh, eh. My marriage. Ah, eh, eh, eh. My marriage. Ah, eh, eh, eh. My marriage.
Nondo mume wangu, najua nimekosea, lakini ukijua nilikotoka labda utanielewa.
Mufuta machozi mama we, piga kondo
Mume wangu, kuna mambo sijawahi kukuambia. Kuna mtu mwingine alishawahi kuniweka katika maisha ambayo ni asili, sijawahi kupona tena.
Hauelewi Kiswahili, si ndio? Sitaki kukuona ndani kwangu. Na huo ujauzito umtafute baba yake. Siwezi kulea mimba ya mtu mwenye laana kiasi hicho. Yaani kupatikana kwa huo ujauzito kila kitu kimekuwa changamoto humu ndani. Toka kwangu.
Mume wangu, nenda wapi mimi na hiki kiza? Nenda wapi mume wangu?
Umenihitaji?
Mume wangu.
Wewe. Umenita?
Mume wangu.
Iwe mwanzo na mwisho kusikia ukilitamka hilo jina. Sawa? Hivi mimi naweza kuwa mumeo? Mimi naweza kuwa na mwanamke kama wewe? Tu. Mwanamke unanuka. Eh? Toka. Wewe.
Simbila, mume wangu, leo ni wewe kunitema mimi. Leo unaniona mimi nanuka. Yale yote ni wewe sababu. Kwa hivi ni chanzo ni wewe Simbila, usisahau ulivyonitia mimba kipindi nasoma. Wazazi wangu walivyokuwa wanafuatwa na mapolisi kwa ajili ya mimi nimeshika mimba na bado ni mwanafunzi. Niliwadanganya wazazi wangu kwamba huhusiki na kitu chochote Simbila. Hiyo yote ni kukuepusha kwenye mikono ya sheria. Nikawakosa wazazi wangu mimi wakanifukuza. Na leo nipo kwako mimi Simbila, wananifukuza. We Mungu, wote nilokutendea haya ndo malipo yake Simbila. Haya ndo malipo yangu mimi Simbila.
Usiniletee uchulo. Toka nyumbani kwangu. Toka, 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 toka. Haya, toka.
kwenye moyo umeniachia kovu, na ndoa ni utulivu, lako penzi kwangu ni wokovu. Zawadi ya maumivu, kwenye moyo umeniachia kovu, na ndoa ni utulivu.
Inawezekanaje mwanamke ambaye nilimtoa usichana wake eti ana mtoto ambaye amempata kabla ya kukutana na mimi? Hii inawezekanaje? Ina maana alinidanganya hakuwa bikira. Na kama ndivyo, alifanyaje mpaka mimi nikamkuta bikira? Au alitengeneza ili aje kunilaghai?
Kwa dunia mlionayo sasa kuna vitu vingi vya kufikirisha. Ni vigumu kuamini moja kwa moja. Lakini pia tusiamini ya kwamba haiwezekani.
Natamani sana kumsamehe kwa kosa alilofanya la usaliti. Huenda mimi ndo nimemsababishia hayo. Safari zangu za nje ya nchi zimekuwa nyingi sana. Kuna wakati nakaa nje ya nchi mwaka mmoja. Kuna wakati nakaa mwaka mmoja na nusu. Kuna wakati naenda mbali zaidi nakaa mpaka miaka 2. Yule ni binadamu.
Kuna wakati hisia zinamzidi na kumshinda uwezo, na anaweza akaamua kufanya hivyo sasa kunisaliti kwa mtu mwingine. Lakini hili lililokuja hili bado linanipa wakati mgumu sana wa kutafakari ni maamuzi gani sahihi natakiwa kuyafanya.
Kwa sasa ipe akili nafasi na muda wa kutafakari ili uweze kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi yanayotokana na akili, lakini sio hisia.
Ah, eh, eh, eh. My marriage. Ah, eh, eh, eh. My marriage. Ah, eh, eh, eh. My marriage.
Simbila mwanangu, kuna vitu vimebaki moyoni mwangu kwa miaka mingi sana. Nilianguka kama mzazi, lakini naomba unisikie hata kama usiposema kitu chochote.
Kwa nini unapenda kufufua maiti ya huzuni? Nani amekwambia nimekuhitaji?
Nisingeweza kukaa muda wote huu mwanangu bila kukuona. Mara ya mwisho nilikuona ukiwa mtoto mdogo na macho yako yalikuwa na matumaini, lakini
Lakini matumaini yakafa mikononi mwa mama mwenye baridi kuliko barafu.
siwezi kukwepa wala kupinga tuhuma yoyote utakayoitoa dhidi yangu. Ila hali yangu kiafya mwanangu ni mbaya sana, na madaktari wamesema hakuna njia yoyote ya kuweza kuokoa maisha yangu mwanangu, ila nasubiri siku yangu ya kuondoka kwenye huu uso wa dunia. Simbila mwanangu, nahitaji huruma na msamaha wako ili niweze kuondoka duniani kwa amani.
Siku hizi macho yangu hayatazami tena huruma, bali anatazama kisasi.
Simbila mwanangu, naomba unisamehe.
Usijidhalilishe kwa mtu aliyepoteza heshima ya mwanamke. Simuoni mwanamke mbele yangu, bali naona maumivu yaliyovaa nguo.
Piga moyo konde, hii dunia yataka dhambi usiokote, achana na visasi eh. Mungu atablesi eh. Yamenikuta.
Babe, sasa mbona uzime taa?
Ya, nasubiri ukiondoka nizime ndio.
Niondoke?
Ya, unashangaa nini sasa? Kuni kwako hapa?
Lakini babe, mimi nijua tutakuwa wote usiku kucha kwa ajili ya kuendeleza furaha yetu.
Naijua hiyo. Wewe jiandae tu uende. Hutaki kulala huko.
Babe, sasa mimi naondokaje usiku jamani? Naomba acha utani basi.
Sikia wewe. Mimi sina utani na wewe. Naomba ujiandae na uende.
Lakini babe, nimekumisi.
Wewe, unataka kuambia Kiswahili gani uelewe? Ndio. Unataka nikwambie nini? Unataka nikwambie nini unielewe? Unataka nikuue, si ndio? Wewe unaning'ang'ania mimi ndugu yako? Eh? Mtu akikwambia uondoke si uelewe, si ndio?
Wewe ni nani? Na umefuata nini ndani kwangu saa hizi usiku?
Sinakuuliza wewe.
Na labuku kuba babake.
Yaani huku ndani kwangu usiku huu mpuzi kama wewe unaniambia kuba babake?
Chozi kaka we, piga moyo konde, hii dunia yataka dhambi usiokote, achana na visasi eh. Mungu atablesi eh. Yamenikuta mimi, yanaweza mfikia yoyote. Ah, eh, eh, eh. My marriage. Ah, eh, eh, eh. My marriage. Ah, eh, eh, eh. My marriage.